Coach, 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 coach.
My name is Manqoba.
Ni rasmi, Engineer Hersi Said amekutana na kocha wa Young Africa mpya Manqoba Mngqithi. Kitaalamu wanakuambia utaje Manqoba Mngqithi. Maana sawa, whatever. Lakini baada ya kukutana wameteta mambo mazito sana, na moja kati ya mambo ambayo ameyateta nitakuja kukuambia, lakini inaogopesha sana. Kumbuka pia Young Africa ametambulisha makocha watatu ambao kuelekea msimu ujao, yani ukijumlisha na kocha mkuu ni kocha wanne. Kwa hiyo Young Africa mpaka sasa ina makocha wanne. Je, unatambua ni makocha gani? Tulia hapo hapo. Hii ni Mwenga Media. Young Africa msimu inayokuja, ninaona kabisa tabu zinafuata kwa wapinzani hususan Simba Sports Club, na wengi wanatamani kuona ngao ya jamii ambayo inafungua ligi kuu Tanzania bara ambayo itapigwa tarehe ya 12 Agosti 2026 itakuwa ya moto sana. Karibu sana, na hii ni Mwenga Media, nikupitishe kwa ukubwa zaidi. Bana, tuanze na habari ipi kubwa zaidi? Tuanze na ya makocha ambao ametambulisha watatu, ama tuanze na hii ya Engineer Hersi Said kukutana na kocha Manqoba Mngqithi? Inabidi tuende tu hivyo kwa sababu tuachie Wahanzabe iko vizuri. Sasa mimi naona tuanze na Engineer Hersi Said kukutana na Manqoba Mngqithi, alafu tutakuja kuangalia hili ambalo Young Africa wametambulisha makocha watatu wengine ambao makocha fitness, makocha goalkeeper na makocha mipira ya kutenga. Kwa hiyo tutaona jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa katika msimu unaokuja. Bana, karibu sana, ni furaha sana kama wewe ni shabiki wa Yanga na kama ni mshabiki pia wa mpira itakuwa ni furaha zaidi kwa sababu Simba nao wamejipanga vizuri sana. Bana, Rais wa Young Africa Engineer Hersi Said ambaye pia ni mwenyekiti wa shirikisho la vilabu vya Afrika ACA na mjumbe wa kamati ya mashindano ya vilabu vya FIFA amemkaribisha rasmi kocha mkuu Manqoba Mngqithi pamoja na benchi lake la ufundi kujiunga na familia ya Young Africa. Akizungumza baada ya utambulisho huo, Engineer Hersi Said alisema uongozi wa klabu una imani na uwezo wa benchi hilo la ufundi katika kuendeleza mafanikio ya Young Africa na kuifanya timu iendelee kuwa ya ushindani mkubwa kwenye ligi ya ndani na mashindano ya nje ya kimataifa. Upande wake pia, kwa upande wake klabu ya Young Africa imemtakia Manqoba Mngqithi na benchi lake la ufundi kila la heri katika majukumu mapya, ikielezwa kuwa matarajio ya kujenga timu yenye ushindani. Ameeleza kwamba atajenga timu yenye ushindani na kufikia malengo makubwa zaidi katika msimu unaokuja kuliko misimu yote ambayo imewahi kupita huko nyuma. Ebane, mbwembwe ni nyingi sana. Sawa. Amezungumza hivyo kwamba ataleta mabadiliko ambayo hajawahi kutokea Young Africa. Je, ni mabadiliko gani? Kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika ama ni kipi? Maana ubingwa wa ndani ya ligi tayari ameshauchota. Basi sasa hebu tuame hapo twenzetu kwa kile ambacho Young Africa alikaribisha makocha watatu na wengi walikuwa wanashangaa, he, kocha wa kwanza katambulishwa, wa pili katambulishwa, watatu siku ya jana. Sasa leo wamefika Tanzania, wamekaa pamoja na Engineer Hersi Said na pamoja na kocha Manqoba Mngqithi ambaye rasmi ameshafika Tanzania kuelekea msimu unaokuja. Alafu nitakuja kukuambia sasa mechi za Young Africa za mwanzo wa ligi ambao utakwenda kuanza baada ya ngao ya jamii kupigwa. Ebane, mambo ni mazuri, tuone. Ebana, Young Africa pia kumbuka siku ya jana walitambulisha makocha watatu. Tuanze. Kocha wa kwanza anaitwa Kangisho KG ambao ni set pieces coach. Huyu ni kocha maalum kabisa kutoka Afrika Kusini na ni mtaalam pia kwenye mipira ya kutenga ama mipira ya adhabu ile set pieces, ambazo kazi yake ni kubuni na kuboresha mbinu za kufunga na kuzuia mabao kupitia kona, faulu na mipira ya kutenga. Ebane, kila kona goli msimu unaokuja Young Africa. Lakini pia wa pili ni Yadan Valodia, Tactical Performance Analytics, ambaye ni mchambuzi wa utendaji wa mbinu kutoka Afrika Kusini. Huyu kazi yake ni kuchambua mechi kwa kutumia takwimu na video ili kuwasaidia makocha kupanga mbinu bora na kubaini udhaifu wa wapinzani. Yo, hey, Yanga sawa. Bana, kocha ya tatu ambaye alitambulishwa pia ni Gray Etafia ambaye ni kocha wa magolikipa. Huyu ni mlinda mlango wa zamani wa Nigeria, aliwahi kucheza kwa miaka mingi katika ligi ya Afrika Kusini na kazi yake kubwa ni kuwanoa magolikipa katika kudaka, mawasiliano, lakini pia usomaji wa wachezaji na maandalizi ya mechi na penalty. Yo.
Biara kila feneta taidaka. Iko hivyo. Sasa tumeona ni makocha watatu ambao wametambulishwa. Tunategemea kuona Young Africa ambayo itakuwa ni tofauti kuliko misimu yote, kwa sababu hii Simba atakuja kuiga nadhani, lakini sijui. Sawa. Tuone kitu kingine ambacho wamekifanya Young Africa kuelekea msimu ambao unafuata. Kumbuka watacheza dhidi ya Young Africa dhidi ya Simba Sports Club, ambao mchezo huu utapigwa tarehe 12 mwezi wa 8 2029, ambayo itakuwa ni inakwenda kufungua ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa mchezo wa kwanza ambao utaanza kufungua ligi yetu itakuwa ni mchezo wa Young Africa. Tuanze kuchambua mchezo wa Young Africa. Hizi ni mechi za Yanga. Alafu nitakuja kuandaa video special kwa ajili ya Simba Sports Club. Hii ni kwa ajili ya Yanga. Na hata kama ni mwana Simba pia sikiliza, kwa sababu itakusaidia pia. Mwishoni nitakuja baadaye pia nitakuja kutolea takwimu za Simba na kile ambacho amekifanya kwenye usajili huu. Bana, ligi kwa Young Africa itakuwa na mchezo tarehe 15 mwezi wa 8, itakuwa ni siku ya Saturday. Itakuwa ni Namungo dhidi ya Young Africa, mchezo wao wa kwanza. Young Africa Namungo na Young Africa, lakini Yanga itacheza na Coastal Union tarehe 20 mwezi wa 8 2026, lakini pia Young Africa atacheza dhidi ya JKT ambayo itakuwa ni tarehe 24 mwezi wa 8 2026, lakini pia Young Africa atacheza na Pamba Jiji ambayo itakuwa ni tarehe 28 mwezi wa 8 tarehe 20 2026, itakuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ni michezo minne ya kwanza katika ligi kwa upande wa Young Africa: Namungo dhidi ya Young Africa, Young Africa dhidi ya Coastal Union, Young Africa dhidi ya JKT, Young Africa dhidi ya Pamba Jiji. Na Young Africa michezo yake takribani mitatu yote itakuwa ni michezo ambayo wako nyumbani, na kumbuka wamechagua uwanja wao nyumbani ni shamba la bibi, yes, Uhuru Stadium kwa uzuri kabisa. Bana, iko hivyo. Unaionaje Young Africa kwa ukubwa ambao wameufanya? Je, unaona mabadiliko makubwa katika kikosi cha Young Africa ama unaona vipi? Hii ni Muhenga Media, hebu dondosha komenti yako hapo.